Mabondia wanaocheza uzito wa Super Feather kilo 60 Jackson Malinyingi na Said Mkola wamesaini mkataba hii leo kwa ajili ya kupanda ulingoni kupasuana katika pambano la raundi 8 kwenye Usiku wa Kisasi linalotarajiwa kupigwa Juni 25 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Wakizungumza mara baada ya kusaini mikataba hiyo, mabondia hao kila mmoja akijinasibu kuibuka na ushindi dhidi ya mpinzani wake.
Kwa jina naitwa Jackson Elias Malinyingi, natokea City Center Boxing Club, nikiwa na makocha zangu wawili, Omala Mazani na Madi Kiungo. Huwa kwamba nikiwa nao kwamba sishindi kitu cha aina yote, sababu naamini. Umeona? Na ndio maana kwamba anakuambia kwamba mtoto anamjua baba mwenyewe. Ila kwa ukweli kwamba mimi sina maneno mengi. Hilo sio tatizo na kwangu kwamba iniogopeshe, sababu najua kwamba nafanya nini na naamini ninachokifanya. Kwa kweli cha kwanza kwamba labda nirudi kwa mashabiki wangu. Mashabiki wangu wako fresh na wanaitaka leo kesho. Sababu kwamba kwa kweli kwamba imeshatiki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na pia bila kusahau kwa bondia mwenzangu, mimi na zawadi yake. Yaani na zawadi yake ambayo ilikuwa nzuri. So unajua tena kwamba maneno mengi mchezo wa Kihindi.
Kwa majina anaitwa Said Mkola. Ni bondia ambaye kwamba hatari kwa kipindi cha sasa hivi, ni bondia ambaye msumbufu. Natokea kwenye gym ya Man to Man Gym ambao kwamba inatokea Tegeta, ikiongozwa na kocha Lama Cholila na Salumu Man to Man. Cha kwanza slogan yetu ni ile ile tu, piga jitu ua jitu. Waga mimi kwamba sitaki tu kwamba kuachia marefa waamue mechi zangu, kwa sababu kwamba mimi naamini ni bondia ambaye chipukizi na nimekuja na moto mkali sana ambao kwamba mpaka sasa hivi viongozi kwamba wanashika kichwa wanaangalia kwamba udogo anakuja kufanya mapinduzi gani, kwa sababu mimi kwamba ni bondia ambaye ngumi nazipanga, nacheza ngumi na napigana, kwa kwamba na staili zangu napigana nacheza, ndio maana kwamba nitamzee wa ngumi biliani. Kwa sababu kwamba naamini nacheza na bondia mkali, bondia mkongwe, ana mechi nyingi zaidi yangu za nje na za ndani. Kwa hiyo ni bondia ambaye simdharau. Naomba kwamba afanye mazoezi kwa bidii zaidi, na mimi nafanya mazoezi kwa bidii zaidi, kwa sababu Watanzania wengi sasa hivi wanaamini, kuna baadhi ya Watanzania wanaamini kwamba anapiga KO kwa sababu anakutana na vibonde. Kwa hiyo naomba kwamba naye mwenyewe pia asije akaitwa kibonde kwa ajili ya kupigwa na mimi. Piga jitu uwa jitu. Mechi yetu ni ya raundi 8, lakini kwamba naamini raundi 8 hatomaliza. Hapana, mimi naamini kwamba kwenye mabondia wengi wanaamini hivyo, lakini kwa upande wangu naamini mazoezi, kwa sababu unaenda kwa mganga, mganga kwamba anakupa dawa zake, alafu anakuambia kwamba amini Mwenyezi Mungu kwamba dawa zetu zifanye kazi. Kwa hiyo mimi ninaomba Mwenyezi Mungu, nafanya sana mazoezi.
Huku bondia Omari Mpemba na Hali Kilongola kutoka Ngumi Kunasia Gym wamesema wamejipanga kikamilifu kuelekea siku ya pambano na wamewataka wapinzani wao kujiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kupokea kipigo ama kichapo cha paka mwizi.
Naitwa Omari Idi Kazi Kulinda aka Omari Mpemba. Nimetoka kusaini mkataba katika gemu yangu ya Usiku wa Kisasi mwezi wa 6, na imani mpinzani atoke kwa sababu mechi ya kwanza tulicheza kapewa, yani hata yeye mwenyewe hata akiangalia ile game amepewa. Sema da, tumejifunza kutokana na makosa na makocha zangu wamejipanga kwa nguvu sana, wamenipa mazoezi makali sana kwa kuja kurudisha heshima katika jimu yetu ya Ngumi Kunasi. Na atoke safari, yani safari ya malizi. Nadhani tarehe 20 mwezi wa 3 mmeona kazi kama mtu raundi ya kwanza tukalala. Je, yeye kwa sababu nina hasira naye kwa sababu najua kabisa kwamba akimaliza watamgaia kama mwanzo. Na imani raundi ya pili tu nakuwa nimemaliza kabisa. Mechi ya kwanza imeniuma sana kwa sababu kumpa, na hata yeye mwenyewe kwanza hakufurahi, kapewa ushindi, lakini yeye mwenyewe alishangaa kwa sababu kaona game yote raundi zote nampiga. Nimempiga raundi zote. Na raundi zilikuwa 6 na shangaa amekatisha. Sema mikwaju hapa ni mikwaju 6 na tumesaini sasa hivi kwenye mkataba raundi 6 na imani hatoki. Ali mgonjwa. Kazi anao kweli, atamkia hospitali.
Kwa majina naitwa Ali Kilongola, ni mzuri kwenye boksi, nimejiandaa kwa ajili ya pambano linalokuja mwezi wa 6. Naomba mashabiki wajitokeze kwa wingi siku ya game waje kuona maajabu. Safari hii nimekuja kivingine. Nitafanya vitu vizuri, kila mtu atashangaa kwenye boksi. Kila mwanadamu anapokosea huwa anaona jinsi gani ya kujifunza. Kwa hiyo mimi nimejifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo kwa raundi hii sitaki tena kuonyesha makosa, ila nitafanya vizuri zaidi ninavyofanyaga.
Nao makocha wa mabondia hao, kocha Maxi Mawe na Manny Pacquiao, wamesema tayari wamewafua vya kutosha mabondia wao na wamewataka wapinzani kutokujihusisha na imani za kishirikina, badala yake kuonesha mchezo mzuri utakaopendwa na mashabiki wa masumbwi, mashabiki wa ngumi hapa nchini.
Kwa majina anaitwa Maxi Damian Mkandawile alimaarufu Max Mawe, kocha bora kijana kutoka Ngumi Kunasia Saranga. Mabondia Omari Mpemba na Ali Kilongola ni mabondia ambao tuna Watanzania wanawaona ni mabondia wazuri, lakini mechi zilizopita tukutana na changamoto tu kwenye michezo, kuna matokeo matatu: kupigwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo tokeo lolote unalolipata inabidi ukubali. Ila safari hii namwambia huyo Kimbwaya, ni Kimbwaya si nani, kocha Kimbwaya ajipange, kwa maana ya kwamba ngumi tunazocheza sasa hizi, ngumi sisi hatutumii uchawi kama kawaida yetu. Kwa hiyo mimi ninapenda kuambia walimu wenzangu na watu wengine, safari hii tumekuja kivingine. Sisi tunafanya mazoezi. Kwa hiyo masuala ya kuja pale na kunukanuka madawa, bondia analalamika, bwana kocha, nikikumbatiana na mwenzangu ananuka dawa, si vitu gani? Mambo hayo safari hii ni washauri na niwaambie, mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unatakiwa uonyeshe ufundi. Kama mwalimu mfundishe bondia aonekane anacheza ngumi za namna gani. Lakini masuala kwamba bondia wanarudi kwenye kona anakulalamikia kocha, bwana najisikia kama kitu fulani dawa, bondia ukimkumbatia kidogo na yani vitu vya namna hiyo. Kwa kweli safari hii tunaomba walimu wenzangu na hao wengine wajipange, tucheze ngumi ambazo watu wanataka kuziona, ngumi za kiufundi ambazo mwalimu mfundishe mwanafunzi wako akaoneshe uwezo. Kwa hiyo mimi niwaambie wapenzi wa ngumi waje kwa wingi, wajitokeze, hiyo tarehe ikifika waje waone Semunyu ameandaa kitu gani. Na sisi tunamshukuru Semunyu kwa kutupa tena nafasi nyingine kwamba tukafanye kitu gani, na tunaahidi safari hii hatutawaangusha Wanasaranga na Watanzania kwa ujumla wake. Kwa sababu tunaona kwamba bondia anacheza na perform vizuri, lakini kwenye mwisho wa siku ndo hayo madawa tunayozungumza, wanapigwa zongo mpaka majaji. Yaani jaji ana score vingine, lakini kwenye matokeo anapigwa zongo, anashangaa anamtangaza mshindi mwingine. Yaani mambo hayo yapo na tunayaona sisi. Yaani sasa hivi kiukweli, yani kama hawatatumia ndumba zao wanazozitegemea basi mapema sana, kwa sababu sisi tunafanya mazoezi na nyinyi ndugu waandishi mnaona mazoezi ya mabondia ambao wanafanya. Hakuna mganga, sisi hatuna mganga jimu. Sawa sawa, mabondia wangu kwenye mechi zilizopita, kwenye kupoteza kwao, tukijaribu kufuatilia michezo jinsi walivyocheza, hawakucheza vibaya, ila ni sababu hizo zilizotanguliza awali. Lakini yote kwa yote, mimi sitaki sana kuyazungumzia hayo, lakini nawaahidi kwamba mabondia hawa safari hii wanakwenda kufundishwa mapigo mapya. Yaani Watanzania waje waone kocha bora kijana na kwenda kutoa mifumo mipya ambayo kila mtu atashangaa hizi ngumi zimefundishwa na nani na kwa nini wanacheza ngumi za namna hii ambazo Tanzania hawataki kucheza, watakiwa wacheze Ulaya tu.
Mimi kwa majina naitwa Ali Mohamed Mkumba, ila jina la kazi Pacquiao, jina maarufu. Kwa ufupi tumejiandaa vizuri, sisi siku zote tunaota kujiandaa kwa sababu ndo kazi tulioichagua ya ngumi. Mazoezi tunafanya kila siku, uzuri katika mabondia wetu hamna hata mmoja alioajiriwa serikalini kwamba anabano. Wote wamejiajiri wenyewe. Kwa hiyo mazoezi wanafanya asubuhi na jioni. Ili wakitaka kuamini hilo watembelee siku moja wapenzi wa ngumi kwenye jimu zetu, wataona haya tunayoongea kwamba ni kweli au sio kweli. Unajua ndugu mwandishi, hii ni michezo. Siku zote sisi makocha kazi yetu kuhimiza mabondia wafanye vizuri, hasa kuzingatia na kazi zao walizozichagua. Kwa hiyo bondia sisi tunamwandaa kwa lengo la kwenda kupigana, turudi na ushindi. Kwa hiyo inapotokea bondia amepoteza kwa sababu za kocha au kwa sababu zake yeye mwenyewe, na imani huwa wanakaa na kuangalia makosa yao ni yapi na kurekebisha wapi palipokosewa, na sisi ndo kazi yetu kuwarekebisha. Kwa hiyo mabondia mimi nasema kwamba kwa safari hii kazi wataiona tu wao wenyewe jinsi gani tulivyoandaa, kama tulivyomwandaa championi Magesta, hivyo hivyo kazi yetu zinaendelea. Mimi nachoambia mabondia, tumechagua kupigana, tupiganeni kama alivyotangulia kocha mwenzangu hapo Maxi. Mambo ya kupuliza puliza, su kuku anachomwa sindano, su ni nini, hayo achaneni nayo. Tucheze ngumi. Kama huko kwenu kuna yani hali ya hewa hairuhusu kufanya mazoezi, njoeni hata Kimara huku. Mbona sisi tumejifikia tu kwetu vizuri tu. Tunafanya mazoezi, milima tunapanda kila siku, mazoezi tunafanya. Hamna kazi nyingine, ndio hiyo kazi yetu sisi tushaamua kuchagua ngumi. Kwa hiyo mabondia, fanyeni mazoezi. Fanyeni mazoezi, msisingizie, msio na sababu zingine. Mazoezi tu ndio kila kitu.
Mimi naitwa Victor Dennis, endelea kufuatilia Jemedari TV bila kusahau kupita kwenye akaunti zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina la Jemedari TV. Asante.